Hujambo na karibu katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Novemba 6, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Karibu tukupitishe katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa kuna hujuma SGR, yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia za SGR. Hii ni habari ambayo utaikuta katika gazeti Mwananchi. Lakini polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda. Habari hii pia utaikuta vyema katika gazeti hili. Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashitaka 28. Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashitaka 28. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 17 gazeti Mwananchi. Siri upinzani kuving'oa madarakani vyama tawala Afrika. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Biteko uzalishaji umeme umefikia megawatt 2600. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamati gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Wizara ya Afya, kasi maradhi ya figo yachochewa na haya, waziri atuma timu kuchunguza kashfa kampuni ya madini. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Kanisa Anglican lang'aa jina lake kutumika vibaya. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini mbunge ashtuka idadi ya watoto wanaolala kwenye mabarabara na maduka. Habari utaisoma vyema kunako gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ni mtifuano wa Kamala Trump kusaka kiti cha ikulu Marekani. Ukiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa watalii kutoka China juu asilimia 69, lakini ni matunda ya filamu nyingine ya Samia. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Majaliwa ataka tafiti changamoto za afya moja. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4 tabianchi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Kampuni ya Korea mbioni kunogesha madini ya Kinywe. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Wabunge wamsifu Samia kukamilisha miradi. Lakini Cuba yaishukuru Tanzania kuisemea vikwazo Marekani. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Mvua yaleta kizaazaa Geita, 15 wanusurika. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa EU ya kunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati waifanya iongeze muda wa ufadhili sasa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa matumizi bora ya nishati kuhudhuriwa wadau 400. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Kambi madaktari bingwa wa Rais Samia yaleta tija Kagera. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Kapinga atoa maelekezo kwa TANESCO. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili. TARI kuongeza tija kwenye mazao ya muhogo na viazi vitamu. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wajiandaa kuingia Ukraine. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 19. Lakini gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa makala wapinzani ya cheni kuweweseka. Habari utaisoma vyema kunako gazeti hili. Lakini upotevu umeme TANESCO wapungua. Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uzinduaji. Lakini Dr. Manguruwe kizimbani tuhuma uhujumu uchumi. Serikali yataja chanzo cha ongezeko wanaoumwa figo. Lakini waziri aeleza jukumu la walimu kwa Rais Mwinyi. Ukiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti jingine, na hili ni gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi bora ya nishati, zaidi ya wadau 400 kukutana Arusha kubadilishana uzoefu, fursa za uwekezaji. Dr. Biteko mgeni rasmi.
Lakini makala Chadema acheni kuweweseka uchaguzi serikali za mitaa, habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga, habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Dr. Manguruwe wenzake kizimbani kwa utakatishaji fedha, habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 2. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa wanaohujumu SGR kukiona cha moto, bosi TRC Awa Mbogo asema kuna njama zinazofanywa na watu wababaishaji na kusababisha itilafu katika usafiri huo ili kuharibu ratiba za wasafiri. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Lakini gazeti Taifa Huru siku ya hii leo, habari kubwa linaandikwa Tanzania kukutanisha wadau 400 mkutano nishati safi. Lakini NCAA ya nadi vivutio vya utalii maonyesho ya World Travel Marketing Uingereza. Watatu mbaroni kwa tuhuma za mauaji mfanyabiashara wa madini Mbeya. Ukiachana na gazeti hilo, ni hitimishe ngwe hii ya kwanza kwa kudurusu gazeti Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa mtaamua nyie, wakongwe wafunguka. Lakini mechi ya mkandaji Simba hesabu za kileleni KMC kisasi. Lakini Buheti Shilole bifulao ni hivi, Joshua bado sana tu. Habari pia utaisoma vyema katika gazeti hili. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.